Yes bana, inavyosemekana waliambiwa wakale, mara zikazimwa taa, zinakuja kuwashwa, wanachama na mashabiki hawamuoni mwenyekiti Murtaza Mangungu. Hali ikaanza kuzuka, tafrani ikaibuka, huyu akalisema la kwake na yule akalizima la kwake, wengi wakilalamika kwa upande wao, wengine wakisema huu si mkutano halali, huu ni mkutano wa ubwabwa. E bana, niko na Mnandi Junior hapa, mhenga miongoni mwa wahenga. Kaka kwema?
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu anaonijalia pumzi, niko salama, sijui kwa upande wenu.
Uzima?
Ha, uzima upo. Bila uzima mimi maana yake usingekuja hapa na ukaniletea kipaza nikaanza kutiririka.
Shemeji ya jambo.
Ah, wewe mbona unapenda sana chokochoko wewe? Unauliza shemeji yako wa nini wewe?
Sasa sinaulizia bana, asubuhi hii.
Acha mbwembwe zako, ukitoka na hapa nitakupeleka ukanywe supu, usijali.
Dada yako ya jambo.
Simba si wamekukesheza hapo airport, utaenda kunywa supu, usijali wala nini.
Au sio?
Tuko pamoja.
Sasa bana, tuanzie hapa. Siku ya mkutano kiliwaka kweli kweli, na inavyosemekana ni nyie kutokuridhishwa na namna ambavyo mwenyekiti wenu alikuwa anauendesha ule mkutano. Kubwa zaidi naona ni kama ni ajenda ambazo zinajirudia mara kadhaa, mmekuwa mkizungumza lakini mambo hayabadiliki. Sasa Mnandi, nyie hamjajiuliza mpaka leo hii haya mambo ya kuzozana mwenyekiti mtayamaliza lini?
Haya kuyamaliza kwake ni sisi wenyewe wana Simba, na maana tulichelewa sana, na maana tungekuwa tuko wote tumesimama njia moja, saizi nadhani tunavyozungumza tungekuwa tunaimba wimbo mmoja na Mangungu hatuko naye, tungekuwa tushamsahau kama alishawahi kuwa kiongozi wa klabu ya Simba, lakini sisi wenyewe tukawa tumegawanyika makundi makundi. Lakini mwisho wa picha ndio hivyo, usipoziba ufa utajenga ukuta. Ametuita kwenye mkutano aende akatuletee yake ambaye anayaona yanafaa ndani ya Simba yetu, lakini mwisho wa picha yule aliyomtegemea kwamba atamtetea pale, ataweka jambo lao kama lilivyo, yule naona walishindwa kuagana na nyonga, mwisho wa siku akateuka nyonga pale pale ukumbini na akimkataa mazima Mwana FA, naibu waziri wa Wizara ya Michezo. Akasema kabisa sisi kama serikali hatuna dhamana ya kuamrisha taasisi kwamba mfanye jambo fulani. Hiyo hatuko hivyo. Ni nyinyi wenyewe wanachama na viongozi wenu ndio mtakubaliana kulizia hilo jambo. Sisi kwetu ni kutoa baraka, lakini sisi hatuwapangii. Ina maana kile walichokuwa wanasema kwamba anatakiwa sio wawekezaji watatu, serikali inasema hivyo ni uongo. Sasa manake yule alivyoondoka pale, yeye baada sisi tunasomewa sasa yale mawasilisho, maoni yaliyotolewa na baadhi ya wanachama kwenye hiyo katiba ambayo inatakiwa iboreshe ije wafeve wanachama. Mwamba yule baada ya kumaliza kusoma pale na mwanasheria zaidi ya dakika 20, MDL anainuka pale anatuambia kwamba ndio tumekaa zaidi ya masaa matatu kwa sababu tulikuwa na majambo mengi, watu kwanza wainuke nyoshe nyoshe viungo ili maisha mengine yaendelee. Wakati anasema hivyo tulishasoma dua. Sasa unajiuliza tumeanza kwa dua. Dua imesomwa baada ripoti ile kutolewa taarifa pale. Sasa hii dua tena inasomwa wakati bado hatujamaliza jambo, inakuwaje? Umeona bwana? Mwisho wa picha tunaona watu wanajinyosha nyosha wanaenda toilet. Mwamba tunamsikia, oya, kama mnataka mna mazungumzo mengine na nini, mnataka kutoka toka nendeni nje. Ili majambo yaendelee. Kumbe ndo anajifanya kama anawazuga watu ili atafute njia ya kukimbilia. Mara tunasikia mkutano nimeuahirisha. Umeuahirisha vipi? Na hii ndio ajenda mama. Katika ajenda zote sasa tumekuja hapo kwa wingi tumefuata ajenda hii. Inayosemekana kwamba serikali imetuamurisha wawekezaji wawe kuanzia watatu. Sasa hapa serikali imekataa, wao hawajaamrisha.
Kwa maana hiyo Mnandi, ni kama kuna mfumo fulani hivi, kuna watu wanautengeneza kwenye uongozi wenu kwa sababu tu ya mtu fulani hawamtaki.
Yaani wao wameenda kuutengeneza ule mfumo ili uende ukawasaidie wao kwenye mipango yao. Umeona, kwa sababu wanajua kwamba wao wamekuja kwa ajili ya kuimaliza Simba.
Kwani hawamtaki nani?
Wanaimalizaje Simba?
Hawamtaki nani?
Hawamhitaji tajiri, lakini pia wao hawahitaji Simba, wao wanahitaji maslahi yao kwenye Simba. Yaani wamekuja pale kuimaliza Simba. Yaani hayo mambo yote wamejipanga nayo.
Leo asubuhi bwana, tulipata wasaa kuzungumza na Crescentius Magori, mwenyekiti ya bodi ya uwekezaji, lakini upande wa mwekezaji, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi upande wa mwekezaji, walivyotoka nchini Mali baada ya mchezo wao alfajiri ya leo. Tulizungumza naye, lakini moja ya maswali ambayo ametujibu ni kwamba amesema wanachama mmeridhika na mkutano namna ambavyo umeendeshwa.
Tumefanyaje?
Mmeridhika na namna ambavyo mkutano umeendeshwa, ama ni play clip isikie?
Sasa tumelizishwa, ngoja subiri, subiri.
Ngoja nikutafutie clip Ndio.
Tayari alichokizungumza hata kwenye play clip yake ni mule mule. Akisema tumelizishwa, tumelizishwa kinamna gani? Ina maana sisi tumekubaliana na alichokisema Mangungu au tumekubaliana na hiyo proposal ambayo wanasema wamepewa
Si ndio? Sikiliza Mnandi.
Wanachama wameamua, wamekubaliana na mapendekezo ya bodi kwenye kurekebisha katiba. Basi tunategemea tutasonga mbele na zoezi litakuwa limekamilika. Tutaendelea sasa kuingiza wanachama wapya na usajili utakuwa umekamilika, na mwekezaji sasa ataanza kufanya kazi. Tutaanza kuona mambo ya mwekezaji makubwa zaidi.
Wewe binafsi yako umeridhishwa na kila kitu ambacho kimemalizika, kwa sababu kuna baadhi ya wanachama tumeona wakilalamika mara baada ya mkutano kumalizika?
Labda baadhi labda utaratibu hawakuelewa kwa sababu Anasema mkutano kufungwa kwa itifaki ambayo ilitakiwa kufungwa, lakini marekebisho yaliwasilishwa na waliulizwa maswali na wakapiga makofi. Kwa hiyo tafsiri ya mwenyekiti wa kikao ni kwamba waliridhia yale ambayo yalikuwa yamependekezwa.
Hapo ndipo napataka mimi kwamba Magoli amesema wanachama kwa sababu alizungumza mkapiga makofi na mkafurahi, ni kwamba mmeridhishwa na kile ambacho mwenyekiti alikuwa akikizungumza na kukifanya.
Hivi mwenyekiti kuna kitu gani kakizungumza pale watu wamepiga makofi? Labda Magoli yeye, subiri basi, subiri, nimemsikia vizuri.
Lakini umemsikia?
Labda Magoli yeye, hiyo ni mind game wa kuwajibu nyinyi. Lakini binafsi kama kaufuatilia vizuri mkutano au labda nini niseme, labda matokeo kule yamemchanganya. Hakuna sehemu yoyote mwenyekiti alichokizungumza watu wakapiga makofi. Na kama tumepiga makofi, kwa nini watu waseme mkutano umeisha pale na watu wakatoka pale wakaanza kuvutana mashaki? Mkutano ukiisha kiusalama, watu wanatoka pale wanashikana mikono kwa amani, baada hapo maisha mengine yanaendelea. Kwa nini watu watoke na taharuki pale? Yeye huyo anazunguka mbuyu.
Na mbele pia akasema kwamba mkutano umeisha salama na hakuna kingine kipya, yani mambo fresh kabisa.
Hakuna kitu kama hicho. Sisi ndio wenye Simba yetu na sisi ndio tumeonyesha pale ukomavu wetu kama kweli sisi ndio wenye Simba. Na mwisho wa picha pale yeye Mangungu pale alining'inizwa, alishikwa juu kwa juu. Sio kwamba labda watu walimwacha tu hivi hivi kusema kwamba kakimbia sikafanyaje. Watu walimning'iniza juu kwa juu. Kwa hiyo mimi ninachokiamini mimi, Murtaza Mangungu hajaja kwa ajili ya kutuleta pale jambo hili tukalimalize. Alilete lile jambo tulitafakari na tulichambue. Sababu hicho anachosema sisi kwamba kimepitishwa. Alipigiwa makofi pale ni mtu mmoja tu ndio alipigiwa makofi. Ni sio mwingine, ni Mwana FA, naibu waziri wa Wizara ya Michezo. Huyo ndo alipigiwa makofi kwa sababu kaja kutoa ule mzizi wa fitina.
Kwa hiyo unapingana na kauli za Magoli.
Lakini kusema napingana na kauli ya Magoli kwa sababu yeye hakuwepo kwenye mkutano. Maana angekuwepo kwenye mkutano ni sawa.
Kaufuatilia akiwa mali.
Aufuatilie yeye, matokeo yamemchanganya huyo. Huyo nikaongea hivyo, matokeo yamemchanganya. Pengine kusafiri kwa muda mrefu pia kumemchanganya. Lakini hakuna mwanachama alokubali kilichowasilishwa pale na kupiga makofi. Nani kapiga makofi alomuona pale? Sasa tungepiga makofi, kwa nini tumepaza sauti? Ina maana sisi tuna utindio wa ubongo. Sisi tuko sawa sawa. Sawa, sisi binafsi hakuna hata kimoja tulicholizia katika yale yote. Ile ya mapato na matumizi tumeikalia juu, ile taarifa ya bajeti tumeikalia juu vile vile, na ile ya kusema kwamba sisi tumefanya vizuri katika misimu hii, tote hakuna kitu tulichokikubali hata kimoja. Kila kitu pale sisi tulizua taharuki. Hakuna hata kimoja tulichokikubali. Sasa akisema sisi tumekubali na tumelizia. Tumelizia kwenye kipi? Sababu ile imewasilishwa. Sisi manake itakuwa kirudi kijiti kwetu. Tuangalie ni kipi tukipitishe, kipi tusikipitishe. Haya kwetu imerudi au tumelizia kule kusomwa. Sababu sisi tulikaa kimya. Kasoma mwanasheria kamaliza, manake itakuwa ije kwetu ili sisi tutoe maoni yetu kwenye lile kama tumelizia au hatujalizia. Kwetu haikufika, mkutano umefungwa. Unatuambiaje tumelizia? Tumelizia kinamna gani? Kwa hiyo Magoli kwenye hilo nasema na anapiga mind game. Lakini kifupi sisi ndio wenye Simba na sisi ndio wanachama klabu ya Simba. Yeye katoa kaongea ya kwake, ameona kwamba anasui abaki nayo, lakini kama sisi wana Simba tunajua ni kitu gani tunakihitaji.
Na hiyo ni namna ambavyo viongozi wenu wanawachanganya. Huyu anajibu la kwake, ukimuuliza huyu na huyu anajibu la kwake. Ni kama hakuna kauli moja ambayo inatoka katika uongozi.
Haiwezi kuwa na kauli moja kwa sababu kila mmoja anavutia upande wake, na ukiona uongozi kila mmoja anavutia upande wake, hiyo klabu haiwezi kuwa salama kwa wakati huu. Sasa tunainusuru vipi klabu? Sisi ndio wenye timu yetu, tusikilize. Yani ndani ya huu mwezi unauona huu. Sawa eh? Ndani ya huu mwezi chochote kinaweza kikatokea. Sisi kwa sababu tuna dhamana kubwa na serikali inatuheshimu kwenye sekta yetu ya mpira, na ndio tumeubeba mpira huu wa Tanzania. Kwa hiyo naamini binafsi tutafanya lolote kubwa la kushindikiza ule mwamba tuache, kwa sababu kashatuonesha pale, katuita na katukimbia pale. Kama katukimbia pale, kuna jambo gani lingine?
Kwa unavyomuona Magoli, yeye yuko upande gani?
Nani?
Magoli kwa kauli zake unamuona yuko, umesema kila mmoja anavutia upande wake. Wewe ulivyomtizama Magoli yuko upande gani?
Magoli yeye yupo pande zote. Simba yupo, kwa tajiri yupo, kwa sababu ndipo saizi alikopewa nafasi.
Kwa maana anaungana pia na mwenyekiti wenu Murtaza Mangungu.
Kama anaungana naye asingesema kuna watu wana matatizo ya afya ya akili. Aliwaambia wako wapi?
Kwa hiyo unawajua hao?
Kawaambia wanachama. Subiri, aliwaambia viongozi, aliwaambia wanachama. Maana yeye ni kiongozi, unapoambia sasa hao viongozi wanaongoza taasisi gani?
Alisema kuna baadhi ya viongozi
Eti si Simba.
taasisi yenu.
Sasa hasa mpaka hapo unagundua nini? Kwa hiyo manake huko huku yupo, huku yupo. Kwa hiyo manake kote kote yeye yupo, hajasimama njia kuu. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kitu kimoja. Sisi ndo wana Simba na sisi ndo wenye Simba yetu. Kama yeye anasema sisi tumelizia na tumepitisha, tumwambie tu hakuna mwana Simba alolizia na hakuna mwana Simba alolizishwa na alopitisha chochote kilichowasilishwa pale kwenye mkutano. Ni mkutano ambao umeendeshwa kiuni, mkutano umeendeshwa kitoto na hakuna chochote kitakachoendelea. Na palipofikia manake katuonesha Murtaza Mangungu ndio ameshindwa kuiongoza Simba. Anatuita, mwisho wa siku anatukimbia sisi alotuita pale. Watu wameacha shughuli zao. Kwa hiyo mimi naamini ili kalianzisha, ila wana Simba wale waliokuwa wanafiki, walikuwa wanamtetea, wao ndio wamekuwa kipaumbele kupaza sauti. Kwa hiyo naamini kwa nguvu ile, kuliona lile, naamini Simba inaenda kuwa salama, kwa sababu saizi kweli tayari tushaanza kuharibikiwa, lakini bado hatujafika mwisho. Kwa hiyo mimi naamini hapa tutasimama imara kwa pamoja ili tunaenda kulimaliza. Yeye Magoli kaongea ya kwake, lakini sisi tunawaambia kwamba hakuna kilichopita siku ile, na sisi tunapambana kuhakikisha Mangungu hafiki mwezi wa kwanza atakuwa kashaiacha Simba.
Shukrani sana Mnandi.
Asante sana.